Historia ya kanisa mahali ilianzia ni ya kwamba 203 nilideployiwa katika ikulu hii ambao nikiwa GSU, na wakati ule nilikuwa tunaserve the late Mwai Kibaki ambao ni mheshimiwa, alikuwa mahali hapa, na wakati nilikuja mahali hapa tukaanza just a small fellowship ambao hatukuwa, sababu hizi nyumba zikuwa zimeisha, tulikuwa na tumahema around ile tulikuwa tunaishi hapa. Familia zetu zilikuwa zinaishi ile GSU headquarters, na wakati tulianza hiyo fellowship tukiwa wachache, hizi nyumba zikakamilika na population hapa ikaongezeka, tukademand kuwa na mahali ya kuombea mahali pale. Tarehe 12 mwezi wa 5 205 ndio tuliweza kuanza kuombea mahali pale. Hapa mumeona tulikuwa tunaombea just katika tent, na tukachanga changa mabati tukaweka around, ambao tukiwa tunaendelea mahali pale, brother wetu ambao ni Muslim pia tukaona wamekosa nafasi kwa sababu hakuna vile Muslim atakuja pale kanisani. Na by then tulikuwa na mkubwa ambayo ni commanding officer, alikuwa anaitwa Mr. Muvea. Mimi nikaandika barua nikamuomba tuwe na mahali ambao our other faith can attend their religious duty, na ni ya kwamba tukapewa, na mumeona mahali pale wanaabudia. From there tulikuwa tunaendelea zote, Catholic na kanisa hizi zingine zote. Mahali hapa mumeona ambao ni Nairobi State House Interdenominational Chapel, ambao ndio imebeba madhehebu yote, Anglican, AIC zote, hata zile zinabatizwa na moto. Tuko hapa pamoja. Na tarehe ambao ni 15 mwezi wa 5 tuliweza kujengewa hii kanisa. Hiyo naona mabati, tukaweza kupata mtu alitufadhili, akaweza kusponsor. Pande ya the former First Lady akiwa anafanya mazoezi, kama mnajua alikuwa anaenda marathon, akaona hiyo structure ilikuwa inaanguka, maana ile tulikuwa tumejenga ilikuwa imekuliwa na mchwa, na akauliza swali. Sasa controller wakati alikuja mahali hapa, wakakuja wakaweza kucome up na hii structure ambao ni ya mabati. Hiyo kanisa mnaona hapo, tulidedicate tarehe 15 mwezi wa 5 2019, ikiwa ni kanisa sasa ilifunguliwa hapa na former head of public service Mr. Kinyua wakiwa na state controller. Hapo ndio tumekuwa tukiendelea mpaka wakati 2020 corona ikawa imeendelea sana, na ikawa our brothers katika Catholic hawezi kupata nafasi ya kuabudu. Tukakaa hapa, kulikuwa na committee ambayo iliformiwa ya welfare kuongea masilahi yetu, mpaka ikafika kule tukapata father ambao alikuwa anakuja kuhudumia mahali hapa, na walikuwa wamepewa tent. Na that is where Catholic naye ilianzia kwa sababu kulikuwa na need. Maana hii family siko hapo, ukiangalia, tuko na family about in 3 to 400 families, ambao ukienda kuangalia pamoja na watoto wetu nini, inakuja population ya about 1000, 1200. Lakini kanisa haiwezi, ina fluctuate kwa sababu kama vile mumeona ni ya kwamba lunch hour kuna wale wanaenda kazi saa 6, kuna wale wanatoka. Vile vile service hapa unakuta ni ya kwamba kuanzia asubuhi kama hii hapa ya kwamba inabeba kila mtu, ni ya kwamba tunaanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30 ambao ni Sunday school. Wanatoka, tunaleta teenagers, maana mpaka wapate service. Teenagers nao wanaanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30. The first service inaanzia saa 3:30 mpaka saa 5. The second service inaanzia saa 5 mpaka saa 6:30 ama saa 7. Hiyo tumeweka kwa sababu ya kazi, ili kila mmoja akaweze kupata njia ya kufanikiwa, apate lishe ya kiroho. The aim of kuwa na hii kanisa, kulingana, maana tuko na manual na kila kitu tumeestablish, ni ya kwamba this is a church ambayo inadeal na mambo ya issue, not even mambo ya kiroho peke yake, psychological issues. Tunapoteza wenzetu hapa, tunapoteza watoto, lakini hapa ndio sasa tunaserve pia kama hall ambao tunakutana pamoja, tunaomboleza pamoja. Na hatuchagui kama uendangi kanisa ama uendi.
Ukiwa na shida, sisi tunakuja pamoja, tukiwa na ndugu zetu Waislamu, tukiwa na ndugu wetu Catholic, tunafanya kitu pamoja. In fact, hapa ndio the main hall ambao inabeba kila kitu, maana tunakuja tunapanga kama ni kila kitu, na mimi na coordinate, tunaweza kusaidia mwenzetu anapata faraja. Kwa hivyo kitu ya kwanza inatusaidia kwa kiroho, na sio hii peke yake, mpaka State House ingine fellowship ziko. Ukienda Nakuru utakuta watu wanaendelea na ibada, na kuna mahali pia walipewa mahali, kulikuwa na kanyumba tu, wanaendelea kuomba mahali pale, na kuna service za Sundays, kuna kila kitu. Kwa hivyo ile ningetaka kusema ni ya kwamba hii kanisa imetusaidia sana, maana ukiangalia kazi hapa na mahali tunaenda kazi, hata kutoka hapa uende, hakuna means ya transport. Vile mumekuja ni ya kwamba ndio upate gari ya kwenda town uende kwa ibada, mpaka uende mpaka Hurlingham na kunanyesha. Kwa hivyo it is a need within this community tuweze kupata mahali tunaweza kuhudumiwa kiroho. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa kwa hiyo muda nimekuwa nikifanya hiyo kazi, na si hiyo kazi peke yake, huwa tuna maombi pia, tunaomba every Wednesday hapa, tunaombea president, tunaombea nchi yetu ya Kenya, because the source ya mambo haya yote nilianza kuombea President Kibaki akiwa kwa wheelchair. Nilienda, niliserve kutoka Muthaiga mpaka tukahama mpaka hapa, tukaendelea tukaombea huyu akafaulu, na hata ule mwingine akafaulu, na pia tuko kwa huyu tunamuombea atafaulu. Kwa hivyo that is where tumefika, na tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna dhehebu ambao saa hii halisaidiki, kwa sababu tuko na father ambao anatoka, anaitwa Gerald Wanjala, anatoka St. Paul University Chapel, huwanga anakuja kuoffer services every the end of the month, na also every Sunday anakuwa hapa. First of all, wacha niseme ni ya kwamba hii kanisa haiserve sisi peke yake, inaserve mpaka wa staff. Maana pia Her Excellency the First Lady of Republic of Kenya huwa ana attend hii kanisa mara moja na anaenda pia kwa Catholic. Kwa hivyo sisi wakati president alikuwa anazunguka, maana kutoka hapa mpaka mahali main house iko ni kitu kama about 800 meters au, lakini huwa anatembea mazoezi. Akaona hii structure na akaona vile inakaa. Na sisi tukaomba, sababu kama vile mnajua rais wetu wa Kenya ni mtu ambao anaomba Mungu na ni mtu ana support makanisa sana, na sio kwamba ana support kwa sababu ni president kwa saizi. Akiwa deputy amesupport kanisa mingi sana na pesa yake. Na hata juzi si uliona alikuwa Embu, alitoa mchango wake, si mchango wa serikali. Sababu ingekuwa ni mchango wa serikali, hii kanisa ingejengwa, ni kuandika voucher tunajengewa, si ndio? Lakini tukamuomba pia anapoenda kule akapakisha kakitu kandogo atusaidie, of which kanisa ile tunahitaji hapa ni ya population ya 3 to 400. Na tulishangaa sana kuona ile pesa imeandikwa, because hiyo ni uongo, because hata ile kanisa ilikuwa imechorwa hatujaiona hapa. Hakuna kanisa kama hiyo compound. Hatuwezi kuwa na kanisa hiyo na tuombee kwa mabati. So sisi tuliomba kama sisi Wakristo, tukasema tukaweza kujengewa tutoke kwa mabati tuende kwa mawe, kwa sababu ukiangalia hiyo mabati, umeona hata huko ndani tumeweka vitambaa. Ile tumepata sadaka kidogo, ndio tunafanya nini? Tunaweka vitambaa. Juu watoto pale wakiingia saa 1:30 mpaka saa 2:30, nakuambia pale ni pneumonia. This place is very cold. Kwa hivyo tunahitaji, kwa sababu there is freedom of worship. Na sisi tulimuomba kama kiyeye, ndio naona yeye anasema yeye mwenyewe atajitolea kwa ile mkono wake ananyoshanga kwa kanisa atusaidie. Kama vile unaona hapa, madhehebu yote ile tuko nayo ni ile ambao huwa most of the time kwa institution. Ukienda GSU headquarters utakuta kuna Muslim, kuna Catholic na kuna Protestant. Protestant atabeba hii makanisa yote. Na hata ule aendangi kanisa, sisi tukiwa hapa, chaplains, si kama bishop, pastor wa kanisa fulani, tunahudumia hata hao wote. Kwa hivyo ile kitu iko ni ya kwamba hizi hata msikiti wote tume request, is not just a one church vile iliandikwa pale. Hiyo ilikuwa false information because sisi zote tunahitaji. Tumeona ni mabati pia huko. Mumeona hata hao wenzetu wa Muslim ni karoom tu wanaombea pale. So tungetaka pia at least iwe upgraded, tuende mahali kuna ka space kidogo na tunaweza hata Kufanya activities zingine, maana tunahitaji counseling, tunahitaji watu kuongelezewa. Wakati hata nyinyi mungekuja vile mungekuja, si mungekuta nikiwa kwa ofisi, amungenionjia nje, mungeenda kwa ofisi munionjie mahali pale, lakini sasa tuko nje na nyinyi mnataka kutuhurumia sana, kwa sababu mumeona mwa kanisa, mumeenda kucover makanisa mingi, mmeona kanisa kama hii inatosha kweli State House? So ni vizuri mkaone hata nyinyi mnapoenda kuuza nini hiyo habari, mkaone kabisa kuna nini, na tumeumia kutosha, kwa sababu unaona hii ikiwa na jua unachomeka sana, kukiwa na baridi tena unatoka hapa na homa. Mimi tuliomba tusaidiwe zote mpaka msikiti mahali tutajengewa. I'm not aware, siwezi kujibu swali sijui pesa yenye natumika, hata calculation yangu ya mahesabu siwezi kujua sana, sababu mimi ninaweza as a layman kusema hivi ya kwamba kama kanisa ni ya 3 to 400 watu na ile ingine, hizo kanisa zote hata mimi pia hata siwezi kumaliza milioni, maana kanisa hiyo inatajwa, hata hiyo pesa ni hatujui na nisi tuko hapa. Hata mimi napata simu kama kupigiwa kitu yenyewe hakuna yenyewe in this place hakuna.
Ishaanza kujengwa?
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Maana mimi naongea kama mchungaji, ndio mjengo yote njengwe, tutaenda pale na tudedicate hiyo ground, na iwezi kuwa mbali tena na family zetu. Unaona sasa, mpaka tuwe ni mahali tunatoka, maana unatoka kujua kwamba mahali president anaishi ni restricted, hata watoto wetu wafiki huko, wengine anamuona kwa TV kama vile tuna. Kwa hivyo hatuwezi kuwa ati inajengwa kule main. That is why some of watu nimeona wakicomment ni ya kwamba ati hawajaiona kanisa. Vile mumekuja hapa, mumeona ni maili ngapi mmekuja? Na kama ni hiyo distance, kweli mtu mwenye anakuja ofisi kule anaweza ona kanisa? President ajijengee kanisa. Kanisa inahitaji sisi kwa sababu ni inahitajika kukiwa na kama paramilitary camp. Ukienda ndio kuna madhehebu hayo tatu, ukienda GSU headquarter kuna madhehebu tatu, ukienda Kiganjo kuna madhehebu hayo tatu. Kwa hivyo it is a need ambao haihitajiki hata president ye mwenyewe ni, unajua Kenya is a secular country. President anaendanga any kanisa anafikiria, anaweza enda hata msikiti, anaweza enda anywhere. So sisi tunahitaji within our area tukipata mahali ambao ni permanent, yani si kwa mabati, juu ya hiyo challenges nimewambia, njia ya watoto na nini, tunaweza kufurahi sana.